Yani pembe zote za ulimwengu. Taarifa murwa unayoletewa na wanahabari shupavu inaletwa papa hapa kwenye runinga ya Helikopta.
Alright, asante sana.
Bwana Uhuru, hebu waambia watu kitu. Usikie wanakuambia kitu gani.
Kazi itatokea viongozi wakija pamoja.
Tell us the story of the mosque that was destroyed in Kibra.
Na kuandamana is a way of expressing ourselves, expressing displeasure.
Why do I want to destroy this country?
Koome wewe koma. Usilete fujo.
Kwa nini unaogopa Koome? Unadeal na mdogo wangu. Deal with Koome.
Utakula ya siku hiyo, kesho utakula ya nani?
Jaribu utakiona. Whoever you are.
Msione simba amenyeshewa ufikirie ni paka.
Bwana Gachagua, nasikia fununu huku nje nikitembea ati Raila anakuja handshake. Oh, Raila anapelekwa pole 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 apitie mlango wa nyuma. Hii kitu ni ukweli ama ni kwanza nani anakuja naye? Na unakubali waingie ama hutaki wakuje? Hebu tuambie kitu hapo. Maana tunataka ukweli kutoka kwako. Hebu tuambie kitu.
That it is not possible for him to come to government through the back door.
Babu Owino, hao watu walituambia kuna nini baada ya kuchukua uongozi? Hebu tukumbushe kidogo.
Tuliambiwa bei ya unga itaenda chini.
And I want to say, for the avoidance of doubt, this issue of the cost of food is not the real issue. Because when Raila Odinga was in government through the handshake arrangement with Uhuru Kenyatta, unga was 230 shillings.
Maisha imepanda. Mimi nataka vijana mkasirike.
Bwana IG, mbona unakasirika hivyo? Kwani ukikasirika sana unaweza fanyia mtu kitu gani? Hebu ambia watu, manake wanakutukana vibaya, wanasema turudi shule. Hii kitu ni ukweli kweli? Wewe ukikasirika unaweza wafanyia nini? Hebu waambie kitu.
Niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser.
Kama hujui urudi shule usomeshwe.
I have been to school. Nilipatiwa nafasi ya kusoma kwenda primary.
Si unataka kwanza arudi tu shule wasikusumbue?
Na sijakubali hata leo.
If you're a Christian, you understand how curses work. The tears of children, the cries of women, the wailing, the groaning of hunger will befall on you.
Hakuna jambo kama hilo litafanyika.
Hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani.
To tell us a story of the church that was burned in Kibra.
Si huyu Gachagua, si alikuwa na kesi ya bilioni 2?
Mimi wamenizoea na mimi hakuna pahali wanaweza kunipeleka.
Hey.
Can I call them cowards? Face the IG.
Hakuna kitu rahisi kuliko kutukana mwenzako.
Naomba msamaha, lakini sikuwa na ubaya, nilikuwa nataka kusimama na haki.
Umesema vijana wafanye nini? Nini kitu gani leo nataka kuambia watu vijana? Bwana Uhuru, ni kitu gani nataka kuambia vijana siku ya leo? Hebu waambie kitu wasikie. Manake huwa hawasikii. Yaani shida ya vijana ukiwaambia kitu hawasikii. Na kama wewe uliyekuwa kiongozi na bado tunakuamini na tunakusikiliza, ambia watu kitu.
Na mimi naongea na nyinyi vijana na nawaambia kwa kihaki, mwaweza tutukane kila mtu akipita.
Even you, you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio and the machinery that is Raila Odinga.
The time to change the conversation. It is about now Ichungwa fighting Uhuru, political, sijui what.
There is no constitutional provision whatsoever to bring Raila to the government.
Jaribu kuja na yeye.
And I'm very good at that.
Tunawafuata nyinyi wote.
I will not sleep on the job.
Prophet Thomas, huyu mtu anakaa aje? Kwa sababu akipigwa ati akasa hakufi. Marisasi haingii. Huyu mtu anakaa aina gani? Hebu tuambie kitu.
Yule ni mganga wa kujifanya na hakuna kitu anaweza kufanyia wewe.
Koome. Nani anakutisha? Hebu waambie wewe ni nani?
I'm the commander of the National Police Service.
Hakuna watu wa majina anaweza kutesa wewe.
Huyu jamaa ya maandamano amezoea.
Hii ni runinga ya Helikopta, sauti ya jamii.